Kama utakuwa unafuatilia vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, basi utakuwa umeshagundua kwamba kila siku ya tarehe 29 Novemba mwaka 2019 ni sikukuu ya kuadhimisha birthday ya Alikiba King wa muziki wa Bongo Flava.
Na leo kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii utakuwa kule kwenye Instagram tayari umeshaona kurasa mbalimbali za Instagram wameweza kumposti wakimuwish happy birthday na vitu kama vile, lakini imekuwa ni kama vile kitu kizuri kwa sababu hii birthday yake imemkutia kwenye tamasha lake Unforgettable, unaona.
tamasha lake la Unforgettable.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwamba birthday imemkutia yuko kazini.
Kabisa. Na yeye mwenyewe aliamua kupanga hivyo, alisema kwamba siku ya birthday alitamani kwamba kwenye mipango yake ilikuwa awe Mwanza kule, si ndivyo? Lakini baada ya tamasha lake la Unforgettable Alikiba kuahirishwa kule Mwanza kutokana na sababu za kiserikali, ndio ikabidi ahamie kule Tabora, akahamishia kule majeshi.
Kweli na kama tunavyoona kwamba kwa hadi sasa hivi kulikuwa bado na shughuli zile za kugawa madawa hospitalini na vitu kama vile Na of course hii birthday tunaweza kusema kwamba imemkutia kwenye mibaraka, au sio?
Naam. Kabisa. Sana sana sana.
Kwa sababu kujali wagonjwa ndio kitu ambacho ni kizuri sana, kinampendeza Mungu.
Sana sana. Na unavyojua Alikiba pia ni mtu wa dini sana. Huwa ni kitu kama hicho. Sasa kikubwa ambacho kimefanyika ambacho watu hawakutegemea ni pale ambako siku ya leo tunafahamu kwamba Alikiba na Diamond Platnumz ni wahasimu wa muda mrefu.
Na wapo sawa, hawapo sawa. Na watu wanadai kwamba ili beef lao linawezekana likawa hata nje ya muziki, unaona?
Kabisa.
Kwamba labda watu wasizani tu kwamba kuna bifu la kibiashara, huenda hata kimaisha yao binafsi wana bifu, si ndivyo?
Kabisa.
Na ndio kitu ambacho kimeshajengeka kwa muda mrefu sana kwa watu.
Kabisa. Sasa na kama utakuwa unakumbuka pia Alikiba siku kadhaa zilizopita alifanya interview na Lil Ommy na akazungumza kama vile issue ya tamasha lile la nyuma pale ambako kulikuwa na timbwili fulani hivi lilianzishwa hapo katikati, kwamba Alikiba akasema kwamba Diamond amkome sana na vitu kama hivyo.
Issue ya vipenseli na nini
Na alipoulizwa na Lil Ommy alizungumza akasema kwamba wao wana tamasha lao, wao wana tamasha lao, wafanye ya kwao na mimi nitafanya ya kwangu.
Kwa hiyo inavyoonekana bifu lipo.
Lipo, of course lipo, na inaonekana ni kitu ambacho Alikiba yani design kama hataki kabisa kuruhusu madharau ya namna yoyote ile, unajua, wala kurudi pamoja na vitu kama hivyo.
Kweli. Kweli.
Na Alikiba sasa siku ya leo kitu ambacho watu hawakuamini ni kile ambacho Wasafi wamemfanyia. Na kama unafahamu kwamba Wasafi mkubwa wao ni Diamond Platnumz, ndivyo?
Manake hawezi wakafanya chochote kile bila ruhusa ya Diamond Platnumz.
ya Diamond, Sasa kwa kupitia ukurasa wao wa Instagram Wasafi leo bwana wakaamua kuandika ujumbe huu hapa ambako waliambatanisha na picha ya Alikiba kwenye ukurasa wao wa Instagram waliambatanisha na picha ya Alikiba na wakaandika ujumbe huu wakasema, leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa star mkubwa wa muziki wa Bongo Flava Alikiba. Akiongeza mwaka mmoja mwingine katika maisha yake. Alikiba amekuwa msanii mwenye mafanikio makubwa sana kutoka Bongo na kazi zake zikipenya na kufika mbali kwenye mataifa mengine na kuzidi kuwakilisha Bongo Flava kwa kutangaza zaidi. Wakasema kwamba happy birthday Alikiba, hashtag more life, hashtag more success. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Wasafi ambao wengi hawakuamini kama Wasafi wangeweza kuandika kitu kama hicho.
Unajua hata mitandao ya kijamii sasa hivi kumetaharuki kule, si ndivyo?
Sana.
Maana wanashangaa kwamba hawa watu wako katika uadui. Na by the way tunajua kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao waga wanajaribu kukwepa sana ile bifu.
Kujishusha, huwa anajishusha sana.
Anajishusha, anasema mimi Alikiba ni blaza wangu, nimemkuta kwenye mziki, siwezi kumvimbia, unaona? Na ndio maana kila saa najaribu kujishusha na kumbembeleza aje kwenye matamasha yangu, unaona? Na ndio maana hata huu ujumbe watu wengi wamesema kwamba mtu aliyeweza kutoa looks wa kwanza kabisa alikuwa ni Diamond Platnumz, si ndivyo? Kwa sababu ile Wasafi TV, Wasafi FM, Lakini pia na Wasafi Online hawawezi wakafanya kitu pasipo ruksa ya Diamond.
Kabisa. Kabisa. Unajua Wasafi anavyosema mfano ni ya kwetu sote, unajua mpaka ngoma za Alikiba huwa anazipiga sana.
Sana,
na watu wana request ngoma za Alikiba huwa anazipiga sana.
Sana. Na kama una kumbukumbu vizuri kipindi kile Diamond Platnumz ameenda kwenye kile kipindi cha Wasafi ni ya kwetu sote.
Kabisa.
Watu waliweza kumuomba kwamba aweze kupiga wimbo wa Alikiba, unaona? Na aliweza kupiga.
Alipiga ngoma ya Alikiba na Christian Bella ambako ndani yake alikuwepo Tanasha Donna kama ndo video vixen. Sasa moja pia kati ya kitu ambacho kimefanyika ambacho ni kizuri sana ni kile ambacho wamemfanyia wasanii wake wa Kings Music, ndio hivyo? Wasanii mbalimbali wa Kings Music wameweza kufanya kitu fulani hivi amazing kwa mtu mzima Alikiba, si ndio hivyo? Tukianza na baadhi ya wasanii ambao wanamiliki, unajua kuna Keituga, kuna Chidi, si ndio hivyo? Sasa tunaanza na msanii ambaye ni Chidi. Chidi kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram ambaye ni msanii wa Kings Music, yeye aliposti picha ya Alikiba kama unavyoona na kuandika ujumbe huu akasema, happy birthday Sheikh Ali.
Allah akujalie umri mrefu, tunakupenda sana bro Alikiba. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Chidi ambaye ni mmoja kati ya msanii wa Kings Music, ndio?
Yeah.
So unajua tena pia Alikiba ni bosi wao.
Bosi wao, yeah.
Yeah, lakini pia ukija kwa msanii mwingine ambaye ni tumzungumzie Tommy Flavour ambaye amesajiliwa sio muda mrefu uliopita. Yeye pia kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti picha ya Alikiba kama unavyoiona hiyo, na akaandika ujumbe huu akasema, "Happy birthday boss, more years, more blessing king." Akaweka viemoji vya king, akaweka viemoji vya fire, akamtagi Alikiba. Huyu alikuwa ni Tommy Flavour ambaye amesajiliwa sio muda mrefu uliopita, sio ndivyo?
Yeah, of course, yeah.
Lakini pia tukiangalia moja kati ya msanii ambaye anakubalika sana pale kwenye Kings Music, ndivyo? Yaani ujue msanii huyu watu wanamchukulia kama yeye kama wanamchukulia huyu hapa kama ndo msanii, kama ndo Alikiba mwenyewe.
Alikiba mwenyewe. Na kama ukiyafuatilia pia na interview mbalimbali, design kama huyu mtu hata kama wameenda collab, ikifika wakipiga labda wimbo wa Alikiba, unaona, huyu ndo aga anapewa ile nafasi Aweze kuimba ila Alikiba kwa sababu ni design kama wameendana sana sauti.
Ndio. sana, sana. kama Kopi sana hivi. Unajua watu wanampenda sana Keituga. Sasa Keituga ni kama kopi ya Alikiba, na kama utakuwa umegundua pia ikitokea mfano wako kwenye show ikafika muda wa performance ya Keituga, yani waga ni shangwe sana, yani.
Shangwe sana, shangwe sana.
Watu wanamkubali sana. Sasa kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram Keituga siku ya leo naye baada ya wengine kumwish Alikiba birthday, yeye akaandika ujumbe huu hapa moja kwa moja kwa bosi wake, unajua ndio CEO mwenyewe wa Kings Music. Akatupia picha ya Alikiba akiwa anashuka kwenye ndege na kuandika ujumbe ambao unasema, "Happy birthday brother, fundi wa mafundi, moyo wangu umejaa na mapenzi na umejaa na mapenzi na wewe, kwani uwepo wako ndio faraja yangu. Natamani ulipopita na mimi nipite, ulipofika natamani nipavuke, ni imani yangu bro." Akasema Mungu akuweke sana, baraka zako ndio mafanikio yangu. Akasema, akamtagi Alikiba, aka hashtag mchizi wa UK. Of course ni ujumbe ambao wameuandika Keituga, moja kati ya kopi ya Alikiba, watu wanaikubali sana.
Wanakubali sana, wanakubali sana.
Wanamkubali sana, wanamkubali sana, watu wanamkubali sana Keituga. Sasa ni bonge moja hivi la surprise ambayo wamefanyiwa siku ya leo Alikiba akiwa kule pande za Tabora bado. Ni issue moja fulani hivi ni kitu fulani hivi kikubwa sana kama
Kikubwa sana. Na issue ambayo sasa hivi imeendelea kutrend sana ni kuhusiana na issue ya Wasafi, unaona?
Yeah.
Ya, hii issue ndio inazungumziwa sana kila mmoja kwa upande wake, unaona?
Kabisa.
Na kama unavyojua kwamba watu wanatarajia kwamba je, Alikiba atachukuaje ile atachukua action gani baada ya Wasafi kumuishi happy birthday. Unajua Alikiba ni mtu fulani hivi ambaye anapenda kujitenga na Wasafi, unaona?
Sana. Yaani waga anakwepa sana.
Na ndio maana mwenyewe anasema kwamba wasipende kunizungumzia.
Unajua kuna kipindi Diamond, kipindi kilichopita Diamond alisema kwamba Bostale ameongea na Bostale, Bostale amemwambia kwamba amempigia Alikiba simu kumomba awepo kwenye tamasha la Wasafi Festival. Na ile issue kumbe ilikuwa ni uongo bwana.
Yeah, uongo
kwa sababu Alikiba bwana alikataa kabisa kwenye kipindi cha The Playlist Show na Lil Ommy, alikataa kabisa kwamba sio kweli na hakuna mtu aliyempigia simu na ule ulikuwa ni uongo kabisa. Kwa hiyo zile taarifa zilikuwa za uongo kwamba wamempigia Alikiba simu atakuwepo kwenye Wasafi Festival.
Sawa kabisa.
Lakini pia kitu kingine ni kwamba baada ya mambo hayo ikaonekana kabisa kwamba design kama Diamond anakuwa anatumia sana jina la Alikiba kwa ajili ya kupromote Wasafi Festival. Unajua ni kitu ambacho design kama Alikiba hajakipenda, na ndio maana unakuta Alikiba mara nyingi yeye huwaga ni anakuwaga hanaga shobo yani. Yani Diamond anajirudisha chini, lakini yeye huwaga anapindua, yani anakuwaga anakataa zile shobo yani kabisa, unajua?
Yeah, na ndio maana ukifuatilia hata ile interview ya Lil Ommy anasema kwamba yeye wasipende kumtaja taja.
Yeah, anasema,
hapendi na sio vizuri.
Na anasema kama ni matamasha yao wao wafanye ya kwao.
Wafanye ya kwao.
Maana mimi pia na vitu vyangu inabidi ni viachieve, unajua? Wao wamesha achieve ya kwao, wafanye ya kwao, na kwenye tamasha langu mimi wasije, lakini na kwenye la kwao mimi siendi.
Sawa kabisa.
Wao wana wasanii wao na mimi na wasanii wangu.
Kweli.
Ni kitu ambacho alikizungumza na ni issue fulani ambayo design kama watu wakaja, kumbe kweli Diamond ni mongo.
Alafu at the same time hapa kuna beef, unaona?
Sana inaonekana beef, alafu inaonekana Alikiba unajua kuna kitu inamuuzi sana ambacho kinamshinda, anashindwa kabisa.
Yani kiko nyuma ya pazia, yani unajua kuna kitu kikubwa kiko nyuma ya pazia ambacho Watanzania hatukijui.
Unajua kuna yale maneno aliwahi kusema kwamba unikome na ukitaka akasema kwamba unikome, nitakuweka uchi, Nitakuweka uchi.
Ukiendelea, nitakuweka uchi.
Sasa kwenye ule uchi kuna kitu gani? Yani kuna mambo gani ambayo kwa sababu anasema kwamba Nitakuweka uchi, mambo ambayo unanifanyia
hata watu wasije kwenye hilo tamasha lako. Inawezekana ni mambo mazito.
Anasema mpaka nikikuvua nguo, yani hata watu hawatakuja kwenye tamasha lako. Kwa hiyo watu wakasema kuna vitu vinaendelea huko nyuma ambavyo hatuvijui. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia ni kitu gani hicho na ni mambo gani ambayo yanafanyiwa. Kwa hiyo kama surprise ndio kama hivyo ambao umeona siku ya leo, lakini tulikuwa tunategemea tumuone.